Salama, shikamoo.
Shikamoo yangu ya nani?
Vipi kwema?
Niko vizuri, sijui wewe.
Fresh kabisa.
Unaendeleaje?
Salama kabisa. Mungu mwema.
Mungu ni mwema. Ulikuwemo kwenye changamoto ya ajali ile na tulipata taarifa kwa namna ambavyo ulidhurika kwa namna moja ama nyingine. Tuambie situation ile ilivyokuwa mpaka hivi sasa.
Haikuwa siku yetu, Mungu alituponya. Nadhani ajali ndio gari ilipinduka, lakini nadhani bahati nzuri hakuna aliyevunjika, hakuna aliyefariki. Mpaka sasa hivi nami mwanzo tumeanza mazoezi na tunaendelea kukava vizuri.
Naendelea vizuri.
Maandalizi kwa ajili ya mchezo unaofuata. Nadhani Mungu atusaidia tutapata matokeo.
Unaiona JKT kwa msimu huu ikienda kufanya vizuri, pengine kutofautisha na msimu uliopita ambao ilifika mpaka kwenye hatua ya playoff?
Nadhani jinsi siku zinavyozidi kwenda, nadhani mabadiliko yanaonekana. Pia msimu ulioisha tulikuwa tuna malengo. Nadhani haikuwa nani yetu tukufika yale malengo. Labda Mungu akupanga tufike yale malengo. Nadhani kwa kipindi hichi bado tunaongeza juhudi zaidi ili tufike yale malengo ambayo timu imejiwekea na wachezaji wenyewe tumepanga kufika malengo ili kurahisisha njia ya safari yetu ya maisha hata tunapoelekea timu yetu tunakuwa tumeiacha sehemu salama.
Kucheza timu moja na John Raphael Bocco, wengi wamemchukulia kama senior, amecheza kwa ligi kwa muda mrefu, lakini pia magoli mengi amefunga. Kucheza timu moja na mtu wa aina hiyo ni inaleta nguvu gani ama inaongeza nini?
Motisha nadhani, na pia ni mhamasishaji pia mzuri ili kufanya vizuri kwa wale watu wa mbele pamoja na timu nzima kwa ujumla. Nadhani tunajifunza pia kwa njia alizopita na yeye ili na sisi tupite tufike kule ambapo yeye mwenyewe alifanya malengo mpaka sasa hivi.
Na tukimtofautisha Lyanga ambaye aliwahi kupita Geita, Lyanga ambaye aliwahi kupita huko kwenye timu nyingine na huyu Lyanga wa JKT Tanzania hivi sasa, tunawatofautishaje?
Nadhani. Tofauti nadhani ipo lakini sio kubwa sana. Nadhani ni muda tu nami ukifika, labda sijakanyaga uwanjani muda mrefu, lakini nadhani ni changamoto ambazo zipo. Ushindani wa namba upo na pia lakini kuna time mechi labda inahitaji mimi, inahitaji fulani, unanielewa? Nadhani itafika na mimi time yangu na mimi nitaonyesha kile ambacho niko nacho. Bado lazima niendelee kupambana. Siwezi nikasema kwa sababu sichezi au sijacheza basi nikae niriziki, hapana. Itafika time yangu na mimi yule ambaye atakuwa anacheza au labda nani mfumo huu umekuja labda muhitaji, nataka mimi nicheze. Kwa hivyo nadhani naendelea kutrain kwa nini na nidhamu ya juu ili siku na mimi itakapotokea na mimi nionyeshe kile ambacho niko nacho.
Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao mnacheza wewe pamoja na mdogo wako katika ligi moja. Hebu tupe safari yenu kwa ufupi mpaka hivi sasa kuwa mnacheza katika ligi moja.
Nadhani mimi nimepita pita misukosuko mingi lakini hajapita misukosuko mingi. Nadhani
Yeye amepata mseleleko.
yeye hajapita misukosuko mingi ila ni nidhamu na mazoezi, kujituma, kwa sababu lazima upambane kile ambacho kinakupa chakula, kinafanya familia inapata kitu chochote, lazima upiganie. Shule kama umeshashindwa, lazima ukae na kwenye kile kitu ambacho kinakupa kitu chochote. Nadhani ndio hicho hata ninapokaa naye kwa tunaongea, hichi ndio kinatupa chochote 500 1000. Kwa lazima tuweke nidhamu na kutumika zaidi ili tuendelee kukiongeza kile ambacho kama ni 500 kifike 1000.
Nidhamu ndio jambo kubwa zaidi.
Sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja, nidhamu ndio inakufikisha malengo yako popote unapokuwa.
Kwa msimu huu mmecheza na timu nyingi bila shaka, japo hujapata nafasi mara kadhaa. Mechi ipi ambayo uliitazama ukasema hii mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli?
Msimu huu kwa hapa nyumbani au wapi? Maana mechi tumeweza mechi ngapi? 9 sasa. Kwa hiyo kuna mechi zilikuwepo, mimi sikuwepo hapa, nilikuwa kwenye msiba. Unajua naenda kumzika mzee.
Mzee.
Nadhani mechi ambayo labda niliona tulikuwa tunaweza kupata alama, kuna mechi ya ilikuwa ya Singida ile. Haikuwa bahati nzuri Dilunga alikosa penalti. Nadhani ilikuwa ni mechi yetu, lakini ndio haikuwa bahati, iliandikiwa tayari itoke draw, ndio ikawa hivyo. Na mechi ambayo iliniuma mechi labda ya Ken Gold, tulopoteza. Haikuwa bahati yetu, lakini ndio tulikuwa tumepanga tupate matokeo, lakini wenyewe waliamkia kwetu wakapata matokeo. Inauma kidogo kwa sababu ukiangalia wale position waliokuwepo na sisi tuliokuwepo, ukitoka position ya mwisho hapo kaja ukafungwa wewe huko ya juu hapo akaufunga wa mwisho, lazima kidogo ina pain.
Umegusia hapo ulikwenda kwenye msiba wa mzee kidogo. Mzee alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini pia unamkumbuka kwa kiasi gani?
Mimi nimejifunza mengi kupitia kwake. Na hata hii kazi ya mpira inafanya ni kwake tumerisi, kwa sababu na yeye alikuwa mchezaji. Na yeye mwenyewe hata alipokuwa akikaa na sisi anatuambia Kama tunaweza mpira hivi basi tushikilie huku huku na nidhamu iwepo ili kufika malengo nilosema mwanzo.
Kama ni kitu cha kumwambia pengine ungemwambia nini?
Nitamani sema ndio hivyo, uwezo kumpangia Mwenyezi Mungu, ni kazi ya Mungu, haina makosa hiyo. Uwezo ukasema sasa hivi akiamshwa akiambiwa uchukuliwe wewe arudi yeye, ni kitu ambacho yani hakiwezekani. Lakini ni kazi ya Mungu. Mimi nitamani aendelee kuwepo ili aone kile ambacho naendelea kukifanya. Na nitamani kila hata ninapomaliza hata kunini kucheza mechi au likizo nikae naye ili niendelee kunipa ushauri.
Kwenye karia yako ya nafasi ya ushambuliaji, ulishawahi kukutana kwenye mechi ambayo kulikuwa kuna kipa pengine alikuwa anasema ni hatari sana na hiyo mechi ukafunga, unaikumbuka?
Mechi hizo zipo.
Yaani kwamba story kabla ya mechi bana, yule kipa yule anadaka mpaka mishale.
Mechi zote tunakutana nazo zinakuwa ni ngumu, lakini lazima kwa upande wa striker cha kwanza ni kuweka mpira kwenye nyavu, kuhakikisha mpira unaingia kwenye nyavu. Nadhani changamoto hizo zipo na makipa unakutana nao wewe kweli wazuri, lakini lazima uweke mpira kwenye nyavu. Wapo makipa wanadaka vizuri.
Mshambuliaji ambaye unasema nafasi ya ushambuliaji, mshambuliaji ambaye yupo kwenye ligi na unamkubali na unampa maua yake.
Mimi nawakubali washambuliaji ambao wanafanya vizuri. Siwezi nikasema nitakuwa mnafiki kama nitasema namkubali mchezaji ambaye anafanya vibaya alafu mimi nikaa namkubali. Ni uongo huo. Duniani hakuna hivyo. Yule anayefanya vizuri lazima umpe nani yake.
Kwa hiyo kwenye ligi msimu huu unamkubali nani?
Nakubali washambuliaji wangu wanafanya vizuri, japo haijawa bahati sana kufunga goli tano ngapi, lakini wanafanya vizuri.
Hivi ni kweli kwamba kunakuwa kuna maandalizi ya tofauti unapokwenda kucheza pengine labda na Ken Gold, alafu unapokwenda kucheza pengine na Simba, Yanga au Azam, kunakuwa kuna maandalizi ya aina ya tofauti?
Lazima kuwe na utofauti kwa sababu Yanga, Simba, Ken Gold au Prison ni tofauti uchezaji. Tempo wanaocheza Yanga na Simba ni tofauti na wanacheza na Prison. Umeelewa? Yanga na Simba mpira wao pressing, wako utulivu. Umeona akili nyingi. Umeona sisi tukikutana wenyewe huku ni kugongana sana mbio, umeelewa? Kwa hiyo lazima utulize akili unapoenda kucheza na timu zile kwa sababu professional, unaelewa? Akili ni nyingi sana. Ndio maana wao wenyewe wakikupress, wakipata mpira tu wanaweza kukufunga ukifanya makosa tu ambayo ya ovyo wanakufunga. Tofauti na sisi ambao tunaweza tukapata mpira wao wakafanya makosa ovyo tukashindwa kutumia ile nafasi. Lakini wenyewe kwa haraka kufanya. Nadhani ndio hivyo. Kujifunza lazima sasa mnafanya yale ambayo wenyewe ni wazuri na mnafanya mazoezi yale mabaya yao ili muwafunge.
Na ndio maana kumekuwa kuna kasumba, watu wamekuwa wakizungumza kwamba timu hizi zinapocheza na timu hizi ni kama wanakamia.
Hamna kukamia. Hamna kukamia. Kila mtu anataka alama tatu kwenye hii ligi. Nadhani mtu anapokuwa hiyo naiona sana kwenye hii ligi yetu. Mfano kama juzi Yanga kafungwa, kaingia kwenye mfumo kafungwa, si ndio? Anawafunga wengi, na yeye kaingia kwenye mfumo kafungwa. Hamna kukamia. Umeingia kwenye mfumo siku hiyo umefungwa. Hamna mtu aliyekukamia. Wewe ukimfunga mwenzio mbona wasemi kama wamekukamia? Lakini tushazoea si timu Simba na Yanga.
Washinde wao wakipoteza.
Ehe, washinde wao tushinda sisi hapa tunasema tumekamia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu ana train kupata alama tatu. Siku ile labda Yanga ka train kupata alama tatu, Tabora naye kajiandaa kupata alama tatu. Na Mungu alimpangia Tabora apate alama tatu. Ndio hivyo ikawa, hawezi kukamia, ndio hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante.